Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Huyu hapa ni marehemu Daktari Job Obwaka ambaye amefariki jana tarehe 1 Mei mwaka 2026 akiwa na miaka 83. Alikuwa gynecologist lakini pia vilevile mwenyekiti wa hospitali ya Nairobi. Kwa wale ambao wanafuatilia Nairobi Hospital, kama mwezi hivi imepita, kumekuwa na drama kubwa sana, na huyu hapa marehemu Job Obwaka daktari anakuwa miongoni mwa watu ambao walikamatwa. Kama hiyo haitoshi, Rais William Samoei Ruto anakuwa miongoni mwa watu ambao walihusishwa kwenye mgogoro huo and watu walimtupia lawama sana. And the reason why alikuwa anatupiwa lawama William Samoei Ruto ni kwamba huyu mzee wakati anakamatwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale mahakamani, akawa ana collapse na afya yake, umeelewa, akawa amefungwa siku 3, unaona, na vitu kama hivyo. So watu walikuwa wanamuona Ruto kama mtu ambaye hana huruma. So amefariki sasa hivi and anashambuliwa sana William Samoei Ruto na watu wake kwa kumtesa huyu jamaa mwezi mmoja uliopita, kitu ambacho kinadaiwa kwamba kilichangia kudhoofika kwa afya yake. Sasa sijui atapitia wapi na sijui atajiokoa vipi William Samoei Ruto na timu yake. Aden Duale anakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kupokea mawe kutoka kwa wananchi ambao walighadhabishwa, hawakufurahia namna ambavyo alikuwa treated huyu hapa Job Obwaka wakati ule mgogoro wa Nairobi Hospital ulikuwa unaendelea. Na Ruto, narudia tena, Ruto ndo anadaiwa kuchangia kwa sababu huyu mzee alikamatwa. You can imagine 83 years, mzee huyu unamkamata unamweka cell siku 3. Si niliwapigia story ya Oburu hapa jana na nikawaambia ukishafika miaka 80 na 80 something kuendelea, ndugu yangu, kuna vitu yani wewe unakuwa delicate sana, yani ukikaa hata kwenye baridi siku moja hivi, yani wewe afya yake inaweza ikaharibika tu hivyo one time kabisa, wewe vitu vishabadilika, whether wewe ni daktari, whether wewe ni nani, yani umri kuna sehemu ukishafika unakuwa tena huna nguvu nyingine hiyo ambayo sisi tuko nayo huku, sio kama tunaelewana. So Aden Duale sema naye wakati alipokea taarifa akapost wa kwanza kabisa sema Aden Duale kupelekwa spidi. So Aden alipost, "On behalf of the Ministry of Health, I convey deep sorrow following the passing of Dr. Job Obwaka at the age of 83, a veteran obstetrician and a former director at the Nairobi Hospital. Dr. Obwaka devoted his life to advancing medical practice in Kenya, leaving an invaluable contribution to the medical fraternity through his clinical excellence, leadership, and mentorship of generations of practitioners. His work significantly strengthened standards of care and improved outcomes in maternal and reproductive health service across the country. We honor his distinguished service and commitment to humanity, and we extend our heartfelt condolences to his family, colleagues, and the wider medical community during this difficult time." Wacha nikwambie blunder inatoka wapi. But before blunder wewe ujue inatoka wapi, na wacha nikupe vipande tu vya comments. Huyu hapa ni Steve K Maina anasema his arrest acted as a catalyst to his early death. Why was he not dying before the arrest? We mwingine anasema, "Oh, please spare us the crocodile tears." Mwingine hapa anasema you can now manage Nairobi Hospital without any interference. Na mwingine anasema hapa it is misplaced audacity, lack of shame or both. Mwingine anasema tears of a coffin seller won't be trusted at a funeral. Nyandarua proverb. Na hizo comments ni nyingi sana. Yani hata leo hii sasa hivi tunaongea, ingia kwenye comment section pale ya Aden Duale uone namna ambavyo watu wanampeleka spidi. But again let me say this. Hawa kina Aden Duale ni watu wanafiki sana. Yaani ni watu ambao wanajifanya sana. Mimi nataka nikwambie kwa sababu gani? Huyu mzee wakati anahangaishwa, anakamatwa, anawekwa ndani siku 3 mzee. 83 years mzee kama huyu unamweka kwenye baridi ile simiti ile 3 days. Wangapi washai kulala ndani hapa? Wangapi washai kulala ndani hapa? Wewe ikoje pale ndani? 3 days mzee huyu alilala pale ndani 3 days. Ruto akiwa ndo anasukuma hizo shughuli huko Nairobi Hospital. Ruto akiwa anahangaisha hawa madaktari wa Nairobi Hospital. Huyu Aden Duale alikuwa wapi wakati huyu mzee alikuwa anahangaishwa? Atatuambie yeye alikuwa wapi wakati huyu mzee alikuwa anahangaishwa. And that's the reason why watu wanawashambulia na wanawaambia kwamba nyie ni kujifanya tu mnajifanya.
Huyu si unaona na namna ambavyo anamwagia sifa, oh sijui nini sijui nini, wakati wao ndo waliongoza kwenye kumhangaisha huyo mzee. Stress kidogo kwa umri kama huu hapa, unaweza kwa kufa mzee. Baridi kidogo hapa, yani wewe stress kidogo tu wewe unaweza ukawa umeisha. Yani kwa umri kama huu hutaki mambo mengi, hutaki kuhangaishwa, lakini what they did, unaweza ukaona tu mwenyewe and unaweza uka understand pia the reason why watu wanawashambulia. Before tuendelee, kwa sababu hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vimesemwa. Kuna taarifa moja hapa ambayo naomba iwafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye angetamani kuungana na sisi, alafu ndio tuendelee tafadhali. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda Mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000 ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, when you were here in December, you give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, turudi hapa kwenye story ya daktari marehemu Job Obwaka. Juzi nilikuwa napiga hapa story kawa nawaambia kwamba Oburu na miaka yake hiyo 81 82 hafai hizi mamizunguko mizunguko huku left right and center, rudi huku chopa, rudi huku juu ya gari, rudi huku sijui mkutano, rudi huku long speech, rudi huku unasimama, rudi huku a a. Mzee, zile miaka ukishafika, shughuli hizo ambazo anafanya, na hii hapa ifikie familia ya Oburu. Najua kila mtu ana maoni yake, hii ni maoni yangu. Tunajua kila familia ina namna ya kufanya vitu, hivyo ndo wanavyofanya, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kipo public na mimi niko hapa, naweza nikaizungumzia bila uoga wowote. Sawa mzee, achana na mambo ya mzunguko mzunguko wa siasa, sio nini nini, tulia. Yaani ule ni umri wa kutulia, yani sio umri wa kuanza kutafutana na vitu. Tulia kabisa kabisa kabisa, sio kama tunaelewana. Umri huu ukishafika, kitu kidogo tu hivi, wacha hata kitu kidogo, yaani ukichoka tu hivi kurecover, kurudi back to normal, utang'ang'ana sana, utang'ang'ana sana, but hawakusikia. Huu daktari hapa Obwaka alihangaishwa sana hapa. Sasa acheni niwaambie, whether hiyo ndio ilichangia ama haikuchangia akina Ruto kutoka kwenye hii shida, haitakuwa rahisi. Sasa hawa posts ziko nyingi sana. Acha nianze na ya Rigathi Gachagua. So Riggy G jana aliweka post akaandika kwamba "It is with deep sorrow that I have learned of the passing of Dr. Job Obwaka, a renowned obstetrician," hili jina linanisumbua, "gynecologist and board director at the Nairobi Hospital. To the family of Dr. Obwaka, I extend my heartfelt condolences at this difficult moment. I join you in mourning a man of great resolve, a just and a principled son of our motherland, and an intellectual par excellence who devoted his life to serving human life and standing for truth. Dr. Obwaka will be remembered strongly not only for his professional excellence, but also for his courage in the moments that demanded integrity and courage. He chose conviction and truth over convenience, and in doing so, affirmed the enduring value of moral leadership and integrity we so deserve as a country. His passing away reminds us as a nation of the legacy of those who stood firm in pursuit of justice and the common good. Dr. Obwaka will be remembered for leading his colleagues in resisting the hostile takeover of the Nairobi Hospital by the country's chief grabber, leading to his arrest and incarceration in police custody for days despite his plea that he was having health challenges and advanced age. Unaona sehemu hiyo story inaenda sasa. He left police custody a broken man, but showing that there are Kenyans who cannot succumb to intimidation and police harassment. Though traumatized by the police brutality, he lived a few weeks to narrate his ordeal at the instigation of heartless and cruel grabbers of public and private property. May the Almighty God grant his family peace and comfort and strengthen his colleagues in the medical profession during this difficult time. May the soul of Dr. Obwaka rest in eternal peace and may perpetual light shine upon him forever. Hii hapo nitakuwa kuunderline hii hapa. Dr. Obwaka will be remembered for leading his colleagues in resisting the hostile takeover of the Nairobi Hospital by the country's chief grabber. Na huyu hapa anazungumziwa William Ruto, leading to his arrest and incarceration in police custody for days. Huu mzee hapa alisema, bwana, mimi siko vizuri, afya yangu sio nzuri, naomba bwana, mimi msinifanyie nini, msiniweke huko ndani. Chief Grabber naye kama akiamua ameamua. Jamaa alikamatwa, mzee alikamatwa, hata sio jamaa, mzee alikamatwa akawekwa ndani akateswa. Sasa inawezekana usiteswe moja kwa moja, kupigwa, sio kufanywa nini, but kuweka mzee kama huyu kwenye simiti, ndugu yangu, siku 3, hapo umemtesa. Tusidanganyane, yaani kuna vitu vingine. Alafu huyu hawezi kukimbia, anakimbia anaenda wapi? Sasa hata wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, sasa huyu mlikuwa mnamwekea ndani ndio nini ifanyike? Ndani mlikuwa mnamwekea ndio nini ifanyike? Malala hapa ameandika kwamba Daktari Job Obwaka's death is yet another of the several ones lost in this regime under questionable circumstances. A man who was held in police custody for 3 days before being arraigned in court. His health deteriorated to a point of collapsing at the Milimani Law Courts, where he had been arraigned on allegations of falsifying documents. He was rushed to ICU, never to ever fully recover. Today he lies cold dead, never to walk our roads again. An 83-year-old man with known health risks was held in police cells for 3 nights before his arraignment in court. What were they doing to him? Swali. Another Kenyan is dead after contact with the Kenyan justice system under President Ruto. How much is enough? Who made the call that the detention was appropriate in these circumstances? Who decided that this man could withstand confinement in a cell? Who? What cardinal crime did he commit? Alifanya makosa gani? Nakumbuka tarehe 16 March, miezi kama miwili hapa inapita hapa sasa. Aya, tu hapa walipost, how is he? Panic as besieged Nairobi Hospital director falls ill in court. Aya, ikaandikwa kwamba why are they letting him walk? Where is the wheelchair? Asked a netizen. Kuna mtu aliuliza. So Dr. Job Obwaka, the Nairobi Hospital director who was arrested over the weekend, was taken to court, but during the proceedings he fell ill and had to be rushed to the hospital. The arrest of the 84-year-old man sparked sympathy and outrage among citizens and fellow doctors who called for his immediate release. Soma comments hapo chini. He must be careful even with his treatments and those handling him. Hiyo ni comment ya March huko tarehe 16 huko. Si miezi kama miwili ndio hiyo inaenda kupita. Unaelewa? So people are like, na mgogoro huu ambao unaendelea isikue wanataka kumfanyia kitu, na awe makini sana. Hata kama ndio hivyo alikuwa daktari na nini, unajua hawa wanapokuwa wanaweza kufanya chochote. Wana madaktari, wana nini, wana kila kitu. Wao wanaweza kufanya chochote ambacho inaweza kufanyika hii dunia, ili wakufanyia chochote kibaya ambacho. Sasa hiyo ndo issue ambayo iko hapa. And huyu Daktari Obwaka, Story yake bado itaendelea kuwa kubwa. Unajua hata Ruto, hebu let me check. Sasa hivi ni kama saa 4 na nusu. Nataka kuangalia kama Ruto ameweka kitu hapa. Nataka kuona kama, sijui kama amepost kitu. Let me see. Hawezi, hajapost kitu chochote. Hawezi. Kama Duale alipost naye akapelekwa mbio hivyo, Ruto hawezi akafanya kitu. Na sio ataambia watu nini? Na hata sidhani kama wanaweza wakahudhuria hata kwenye mazishi yake. Sidhani. Kwa sababu wanajua what happened. Wanajua what happened. Kuna vitu vingine vikishafanyika, yani hata kusogelea pale, yani inakuwa ni nadra sana, inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje tukio hili hapa ya Daktari Obwaka? Wacha niwape maybe historia yake kidogo, Daktari Obwaka. So Daktari Job Obwaka, a prominent 83-year-old Kenyan gynecologist and chair of the Nairobi Hospital Board, passed away on May 1st, 2026. His death occurred just weeks after a controversial arrest that drew significant public and professional outcry from organizations like the Kenya Medical Association. Date of death, May 1, 2026. Circumstances, he was rushed to Nairobi Hospital unconscious and pronounced dead shortly after arrival. Background, his family noted he had been battling illness since March 2026, wakati yeye alikuwa anawekwa huko ndani, coinciding with a period of legal and professional stress. Mambo yalikuwa mengi, na nilikwambia kwenye umri huu hapa ukishaanza kukujaza ma stress kwenye kichwa, hauwezi ukafunction vizuri. So in March 2026, Dr. Obwaka and three other directors were arrested amidst leadership wrangles at the Nairobi Hospital. Charges, they faced allegations including conflict of interest and failure to file financial statements. Health incident: during a court appearance at Milimani Law Courts, Dr. Obwaka fell ill and required emergency stabilization by an ambulance. Bail, he was eventually released on a 5 million bond, with the court noting his advanced age and poor health. Sawa, eh? Yeah, so maybe kwenye legacy yake au professional legacy, Obwaka was a highly respected figure in Kenya's medical community. Specialization, a veteran consultant, ama obstetrician, okay, and gynecologist. Nyie watu mtaniua na hii jina. Hili jina litaniua hapa sasa. Leadership, served as a long-time director and eventually the board of chairman of Nairobi Hospital. Then tuko na reputation hapa, described by her peers as a clinical of great integrity, a mentor and a decorated medical professional, au sio? Yeah, so maybe other family members or maybe other doctors. The Obwaka family includes other notable medical professions. Ni kitu ambacho professionals, ni kitu ambacho kipo na wamekuwa wakikifanya kwa familia. Kuna Daktari William Obwaka, huyu hapa ni fertility expert and reproductive endocrinologist. Then kuna Christopher Obwaka, consultant gynecologist pia. Yeye ana practice pale Tibu Health and specializing in maternal mortality. Yeah, so mambo ni kama hayo. Maybe kama kuna mipango ya mazishi tutakuja kujua baadaye, but kwa sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba Kasongo na watu wake wanashambuliwa. That's the only thing that is happening right now. Shauri yao. Sasa sometimes mnaambiwagwa sio vitu, kuwa mjanja unavyohandle vitu. Sasa wewe, hata inawezekana hata mzee maybe amefariki tu, muda wake ulikuwa umefika na mambo yake mengine tu, hata sio mambo ya si Ruto kuhusika, lakini kwa sababu Ruto watu wanamchukia, watu wako frustrated, na yeye akajihusisha kwenye vitu kama hivi, lawama ndio hiyo inabaki kwake sasa. Lawama inabaki kwake sasa, watu watafanya nini? That's where the problem is. Watu wanatakiwa kujua ku deal, mna deal na watu ambao unaweza ukamguza hivi shingo naye akakufa hapo hapo. Sasa kuwa makini sana. Kasongo, hivi vitu bwana vitakuumiza, vitakuja kukuharibia big time. Big time. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.